Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Nandy ameonyesha masikitiko makubwa baada ya ngoma yake ya Tonge Nyama kuweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube na mmoja ambaye anadaiwa kuitwa Tonge Nyama. So Nandy ameandika kwa uchungu sana baada ya ngoma hiyo kuweza kutolewa YouTube. Sasa Tonge Nyama anadai kwamba Nandy ametumia jina lake kinyume na ya utaratibu, kwamba jina hilo ni la kwake. Kwa hiyo atamdai Nandy sio chini ya milioni 200 kwa kosa la kukiuka misingi ambayo ipo, kwa sababu anadai jina hilo aliweza kulisajili na jina ambalo ni la kwake. So hiyo Nandy kama ametumia kwenye nyimbo yake bila kumshirikisha, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. So kupitia IG Nandy ameandika ujumbe mzito sana ambao alipost jana kwenye mtandao wake Instagram. So mimi nitakusomea jinsi gani Nandy alivyoandika ujumbe huo. Asema, bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinilipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama mtu mwingine, kumbe hamkutosheka. Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka zime sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo, umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyer wetu uongee hili. Asante. Sasa hili limekuja baada ya ngoma ya Nandy ambayo inaitwa Tonge Nyama kuweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube, na ikumbuke ngoma hiyo imeweza kutoka hivi karibuni tu, ambayo alimshirikisha mkali kutokea Bad Nation Marioo. Sasa ngoma hiyo siku ya jana imeweza kuondolewa kwa kufuatiwa madai ya kutumia jina la mmoja ambaye anaitwa Tonge Nyama. Sasa hii iko vipi bana? Sasa tuendelee kufuatilia hapa hapa Chris Media 24 kwa taarifa zinginezo ambazo zinakuwa zinaendelea kuhappen kuhusiana na hichi ambacho kinazidi kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. And mimi naitwa Chris J.